Mtazamaji, bado jambo kubwa hapa mkoani Dodoma ni kuhusu Novemba 8 mwaka huu 2022, ambapo makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango anakuja kuweka jiwe la msingi. Tumezungumza na mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule akizungumzia maandalizi ya kumpokea Mheshimiwa makamu wa rais katika uwekaji wa jiwe la msingi katika eneo la Nzuguni hapa Dodoma. Mimi naitwa Beni Mwanantala, karibu msikilize mkuu wa mkoa huyu hapa.
Kwanza Dodoma inakuwa kwa kasi kama tulivyoona takwimu za sensa, watu milioni 1 wameongezeka katika miaka 10, sio ongezeko dogo kwa mkoa mmoja. Lakini sasa nipongeze wenzetu wa TBA kwa sababu wenzetu wameanza kuona mapema ongezeko la watu hao. Kati yao kuna wafanyabiashara, wakulima na makundi mengine, lakini pia liko kundi kubwa la watumishi wa serikali ambao wameongezeka kutokana na makao makuu ya nchi kuhamia Dodoma. Sasa watu wakishahamia wanakuwa na mahitaji yao, mojawapo ni nyumba za kuishi. Tuwashukuru sana TBA kwa sababu wameshaliona hili mapema, wameshakuwa na mpango wa kujenga nyumba 3,500. Na kati ya hizo ujenzi wa nyumba 150 tayari umekwisha anza eneo la Nzuguni, na sasa hivi Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango anaenda kuweka jiwe la msingi katika nyumba hizo tarehe 8 mwezi huu wa 11 mwaka 2022. Yaani tukisema leo ni siku ya Ijumaa, basi Jumanne ijayo tukutane Nzuguni. Lakini nipongeze sana TBA, tunafahamu wamekuwa wakifanya kazi nyingi. Nyumba hizo ni kati ya majengo mengi ambayo wanayajenga katika mkoa wetu wa Dodoma na labda katika nchi yetu ya Tanzania nzima. Kuna mji wa serikali tunafahamu pale, huwezi kwenda pale ukawakosa TBA. Wako wanatujengea jengo la Wizara ya Utumishi. Lakini kuna majengo ya taasisi mbalimbali za serikali, ya TANROADS, ukienda pale utamkuta TBA yupo. Lakini pia hizo nyumba za watu kuishi, watumishi wa serikali, sio tu Nzuguni na mipango mingine wameshajenga maeneo mengine tunafahamu. Kwa hiyo mimi binafsi nimefanya kazi na TBA muda mwingi, nafahamu kazi yao nzuri, tuendelee kuwapongeza. Lakini kama tunasema Dodoma ya Mheshimiwa Samia ni fahari ya Watanzania, basi niseme kuwa kazi wanayofanya TBA ni kuendelea kuipa fahari mkoa wa Dodoma na kuipamba Dodoma iwe na hadhi ile ya makao makuu. Majengo mengi wanayojenga ni yale yanayofanana nayo.